Kusikia ile furaha ambayo ulikuwa umeipata, ambapo najua muda mrefu ulikuwa hujapata mtoto, baadaye Mungu akakubariki kupata mtoto. Share na sisi ile furaha ambayo Mungu alikupa na ile furaha ambayo uliipata sasa hivi.
Ni kama uko na njaa sana ama uko na kiu sana. Kwanza kiu, wachana na njaa, kiu ya maji. Unapopata hiyo maji unaikunywa, yani mpaka ni kama utaikunywa tena. Basi kwa miaka 10 mimi na mume wangu tumengoja sana mtoto kwa ndoa. Sasa hivi tuko miaka 12 kwa ndoa. Na miaka 2 iliyopita Mungu akatubariki na mtoto kijana wa kiume, na ameleta mabadiliko mengi sana hata kwangu. Maisha yangu ili change drastically. Na from that ninaona maisha vitofauti. Nimekuwa mama, nasamehe haraka. Ninakuwa na sympathy, nakuwa na huruma mwingi kwa sababu kuwa mzazi inakubadilisha mambo mengi sana. Kwa hiyo situation ambayo nilikuwa ndani imekuwa ya baraka sana na tumaini nyingi sana kwa watu ambao wakiniona wanaona ya kwamba it is possible. Mungu anaweza kukubariki ingawaje inaweza kaa imechelewa, lakini anakuja kwa wakati wake. Na hiyo ndio Mungu amenifanyia. Jambo kubwa sana na heshima kubwa sana. Mungu ametuheshimisha mbele ya watesi wetu, mbele ya watu ambao waliona kama mimi ni tasa. Hiyo ndio ilikuwa jina. Ndio najulikana dunia nzima na napendwa na watu, lakini bado kuna kitu inanifanya ninakaa niko mpungufu, niko na upungufu. Na hiyo ilikuwa ni utasa, kutopata mtoto.
ST Bongo, nyumbani kwanza.